Haleluya. Yuko hapa. Praise Jesus.
Amen.
Yuko hapa kanisani. Huenda umesumbuka sana. Kuna wengi wametafuta suluhisho kwa njia tofauti tofauti hawajapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna rafiki yangu mwingine huko Kakamega alitaka kuingiza watoto wake kwa jeshi mwaka jana, alikuliwa shilingi 800,000 yote ikakunywa maji na watoto wakabaki nyumbani, hawakuenda popote, hawakupata kazi ya jeshi. Bwana asifiwe. Huenda hata wewe umeliwa hivyo. Usijaribu tena kupeana hiyo pesa, jipeane kwa Yesu, jipeane kwa Mungu ambaye anaharibu na kubadilisha protocol zote. Anapangua hii ya hawa, anapangua hii ya hapa, mpaka mambo yaingie jinsi anavyohitaji kukutendea muujiza wako. Praise Jesus.
Amen.
Huenda umejaribu vitu mingi na umepoteza. Leo ndio siku unarejeshewa. Imani yako inafanya inarudi tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha yako ambayo imeibiwa itarudi tena. Amani yako ambayo imeibiwa itarudi tena. Ukimwamini huyu Yesu, mguse kwa imani yako na upate suluhisho. Praise Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, usibabaishwe na jambo lolote. Maisha ni machungu na ni magumu, lakini imani yako kwa Mungu italeta milango iliyofunguliwa na mambo yatatendeka tena kwa jinsi unavyohitaji, na matarajio yako italeta furaha.
Amen.
Bwana asifiwe. Huyu mama huenda kumbe hakuwa na amani. Praise Jesus. Unaona Yesu anamwambia enda kwa amani, inamaanisha alisumbuka sana akakosa amani maishani. Haleluya. Anamwambia enda kwa amani, imani yako imekuponya. Leo inaweza kuwa hivyo. Nataka umwambie Mungu kile unachohitaji. Naomba tu mimine moyo wako kwa Mungu. Kuna suluhisho la ajabu Mungu analeta. Praise Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Tamanio la moyo wako ni kwamba ukutane na Mungu. Haleluya. Kinanda kichezwe chini kwa chini. Kama stima hakuna. Haleluya. Wewe mimina moyo wako mbele za Mungu. Mimina moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu jinsi unavyohitaji kwake leo. Utaona utofauti.